Baba Mheshimiwa sana, Kanisa la Jimbo Kuu la Dar es Salaam linaomba umweke Padre Henry Mchamungu katika madaraka ya uaskofu.
Je, mnayo hati ya kitume ya Baba Mtakatifu?
Ndiyo, tunayo.
Na isomwe.
Franciscus Episcopus, servus servorum Dei, dilecto filio Henrico Mchamungu, clero Archidioecesis Dar es Salamensis, in eadem electo episcopo auxiliari, simulque titulo Tanaramusensi exornato, salutem et apostolicam benedictionem. Leti in simplicitate cordis omnia offeramus Deo, quia a Iesu nobis datur discere humilitatis exemplum, neque cor exaltare, neque oculos efferre, neque ambulare in magnis nec in mirabilibus super nos, sed pacatam et quietam facere animam, sicut ablactatum in sinu matris. Hac in Domino fide collocata, dum in onerosis apostolicis officiis nobis commissis propensas interponimus partes, ad fidelium populi Dar es Salamensis necessitates mentem nostram statuimus intendendam, cuius sacrorum antistites venerabilis frater Tadeusz Ruwaichi expedivit, ut operis archidioecesis gerende subsidiarium frui posset beneficio. De te ergo, dilecte filii, cogitamus, qui in laboribus tuis pastoralibus exercendis cordis et intellectus dotes ostendisti, quae idoneum te efficiunt ad hoc munus obeundum. Proinde, audito consilio congregationis pro gentium evangelizationis, apostolica nostra auctoritate, te episcopum auxiliarem in dilectissima communitate Dar es Salamanensi constituimus, addito titulo Tanaramusensi, debitisque concessis iuribus, congruisque impositis obligationibus huic officio annexis. Ordinationem episcopalem ubivis extra urbem, servatis liturgicis normis, a catholico episcopo suscipere poteris. Tuum autem erit antea fidei professionem dare et ius iurandum fidelitatis erga nos, successoresque nostros, et ecclesiasticae legis normas. Perficias, quaesumus dilecte filii, episcopalem navitatem tuam in concordi unitate cum huius ecclesiae pastore, et huic populo suppedites exemplum, ut pastorali tuo enutritus labore, sciat quod qui largitatis videntur viribus inaequales, mentis tamen affectione sunt similes. Datum Romae, Laterani, die septimo mensis Iulii, anno Domini bis millesimo vigesimo primo, Pontificatus nostri nono, Franciscus Papa.
Tafsiri ya hati hiyo ya kipapa kwa lugha ya Kiswahili inasema: Francisco Askofu, mtumishi wa watumishi wa Mungu, kwa mwana mpendwa Henry Mchamungu, padri wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ambaye umeteuliwa kuwa askofu msaidizi wa jimbo kuu hilo na askofu wa heshima wa Tanamuse, salamu na baraka za Kwako. Katika unyofu mkubwa wa moyo tunamtolea Mungu mambo yote, kwani kutoka kwa Yesu tunapata kujifunza mfano wa unyenyekevu. Wala moyo hauna kiburi, wala kuinua macho, wala kujishughulisha na mambo makubwa au ya ajabu yanayoshinda nguvu zetu, bali kuufanya moyo uwe na amani na utulivu kama mwana aliyelala kifuani mwa mama. Tukiiweka imani hii katika Bwana, sisi tuliotwikwa mzigo mzito wa kitume, kati ya mambo tunayoyaweka akilini mwetu, tunaelekeza fikra zetu kwenye mahitaji ya taifa la Mungu lililoko Dar es Salaam, ambalo mchungaji mkuu wake Mheshimiwa ndugu yetu Thaddeus Ruwaich anatamani sana kupata msaidizi ili aweze kumsaidia kwa ufanisi kazi za jimbo hilo. Kwa hiyo tunakufikiria wewe mwana mpendwa, ambaye umedhihirisha karama za moyo na akili katika kazi zako za kichungaji ulizozifanya, karama zinazofaa kukuwezesha kutekeleza utumishi huo. Kwa hiyo, baada ya kupata ushauri kutoka Kongregasio ya Uenezaji wa Injili kwa Mataifa, kwa mamlaka yetu ya kitume, tunakuweka wewe kuwa askofu msaidizi katika jumuiya pendevu ya Dar es Salaam na kukuongezea jina la heshima Askofu wa Tangalamuse. Tunakupa majukumu yote yanayoendana na utumishi huo kadiri ya sheria za kanisa. Unaweza kupata daraja takatifu nje ya Roma kwa askofu mkatoliki yeyote, mradi ukizingatia utaratibu wa liturujia. Kabla yake itakupasa kukiri imani na kula kiapo cha uaminifu kwetu na kwa waandamizi wetu kadiri ya utaratibu wa sheria za kanisa. Mwana mpendwa, tunakuomba utekeleze wajibu wako wa kiaskofu katika umoja na mshikamano na mchungaji wa kanisa hilo, ukionyesha mfano mzuri wa taifa la Mungu, hivi kwamba likilishwa kwa kazi yako ya kichungaji lijue kuwa laonekana kutofautiana katika nguvu za ukarimu, bali wafanana uhusiano wa mioyo yao. Imetolewa Roma Laterano tarehe 7 Julai mwaka 2021, mwaka wa 9 wa upapa wetu Francisco Papa.
Baba Mheshimiwa sana, Kanisa la Jimbo Kuu la Dar es Salaam inaomba umweke Padri Stefano Musomba OSA katika madaraka ya uaskofu.
Je, mnayo hati ya kitume ya Baba Mtakatifu?
Ndiyo, tunayo.
Na isomwe.
Franciscus Episcopus Servus Servorum Dei, dilecto filio Stefano Musomba.
Ordinis Fratrum Sancti Augustini Sodali, electo episcopo auxiliari Dar es Salaamanensi, simulque titulo Perdicensi exornato, salutem et apostolicam benedictionem. De calice ac de fracto pane gratias agens, ecclesiam perficere satacamus in caritate Domini, cuius memores, quod fractionis panis et gratiarum actionis et eiusdem nostrae congregationis fundamentum reconciliatio est. Quibus ad universa ecclesiae profectum Christianae vitae persuasi institutis, quae tamquam ignis nobis invisibilis operantur, qui credimus, dilatato corde ad Dar es Salaamanensis gregis flectimur utilitatem procurandam, cuius sacrorum antistes venerabilis frater Tadeusz Ruwaichi expetivit, ut socii quidem vitae diocesanae ipsi concederetur utilitas. Quod munus, dilecte filii, nobis visum est committere tibi, qui in officiis a te gestis mentis cordisque dotum fidelis sufflatus ornamento, quas ad hunc episcopalem laborem apte obeundum extimamus necessarias. Proinde, audito consilio congregationis pro gentium evangelizationem, apostolica nostra auctoritate, te episcopum auxiliarem in dilectissima communitate Dar es Salaamanensi constituimus, episcopali addito titulo Perdicensi, debitisque concessis iuribus, congruisque impositis obligationibus huic officio annexis. Ordinationem episcopalem ubibis extra urbem, servatis liturgicis normis, a catholico episcopo suscipere poteris. Tuum autem erit antea fidei professionem dare et ius iurandum fidelitatis erga nos, successoresque nostros, ad ecclesiasticae legis normas. Dum te, dilecte fili, adhortamur ad concordem mentem cum huius ecclesiae pastore in navitate tua episcopali absolvenda, praestet Deus, ut Deus innocentiae restitutor et amator dirigat in te cor suum, ut ames semper gregem, qui etiam tua instructus moderatione discat bene facere et justitiae in pauperes esse defensor. Datum Romae Laterani, die 17 mensis Iulii, anno Domini 2021, Pontificatus nostri nono. Franciscus Papa.
Francisco Askofu mtumishi wa watumishi wa Mungu. Kwa mwana mpendwa Stephano Musomba, padre wa shirika la Ndugu wa Mtakatifu Agustino, uliyeteuliwa kuwa askofu msaidizi wa Dar es Salaam, pia askofu wa heshima wa Perdicensi, salamu na baraka za kitume kwako. Tunaposhukuru kwa kalisi na kwa kumega mkate, tunahangaika kuliboresha kanisa katika upendo wa Bwana, kwani tendo la kumega mkate na kutoa shukrani kwa ukumbusho wake ni msingi wa mkutano wetu na yeye mwenyewe, na ni tendo la upatanisho. Tunapoyawekea mambo hayo msingi yanayohusu maisha ya Kikristo na kanisa la ulimwengu, yanafanya kazi kwetu sisi tunaosadiki kama moto usioonekana. Basi kwa moyo mpana tunageukia kuangalia mahitaji ya kondoo wa jimbo la Dar es Salaam, ambao mchungaji wao Mheshimiwa ndugu yetu Thaddeus Ruwaich alitamani sana ampate mmoja ambaye atakuwa msaidizi wake katika maisha ya jimbo. Sisi tunaona tukukabidhi wewe mwana mpendwa utumishi huo, kwani unaonekana kupambwa katika matendo, karama za akili na za moyo ambazo ni za muhimu sana kwa ajili ya kutekeleza vizuri shughuli hiyo ya kiaskofu. Basi tukizingatia ushauri kutoka Kongregasio ya Utangazaji wa Imani kwa Mataifa na kwa mamlaka yetu ya kitume, tunakuweka wewe kuwa askofu msaidizi katika jumuiya pendevu sana ya Dar es Salaam, na tunakupa pia jina la heshima Askofu wa Penitence. Tunakutwika majukumu na kazi zote zinazounganika na daraja hiyo kadiri ya sheria za kanisa. Unaweza kupata daraja ya uaskofu popote nje ya Roma kwa askofu Mkatoliki yeyote, mradi mkizingatia taratibu zote za liturujia. Kabla ya kupata daraja, inakupasa kukiri imani na kula kiapo cha uaminifu kwetu na kwa waandamizi wetu kadiri ya utaratibu wa kanisa na sheria za kanisa. Hatimaye, tunakusihi sana kutekeleza utumishi wako wa kiaskofu katika umoja na mchungaji wa kanisa hilo. Mungu Mwenyezi akujalie kwamba yeye ambaye ni mfadhili na mpenda waadilifu akutie moyo wa kuwapenda waamini wako daima. Hao wakilishwa mafundisho yako mazuri, wajifunze kutenda mema na kuwa watetezi wa haki kwa watu maskini. Imetolewa Roma Laterano tarehe 7 Julai mwaka wa Bwana 2021, mwaka wa 9 wa upapa wetu Francisco Papa.
Ndugu wapendwa, fikirini kwa makini ni daraja gani wanayopewa ndugu zetu hawa katika kanisa la Bwana. Bwana wetu Yesu Kristo aliyetumwa na Baba ili kuwakomboa wanadamu, yeye mwenyewe aliwatuma duniani mitume senashara ili baada ya kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu waihubiri Injili na wakikusanya watu wote katika zizi moja wawatakatifuze na kuwaongoza. Lakini ili utume huo upate kuendelea mpaka utimilifu wa dahari, mitume waliwachagua wasaidizi wao, wakawapa paji la Roho Mtakatifu walilokuwa wamepewa na Kristo kwa kuwawekea mikono, na kwa tendo hilo kutolewa utimilifu wa sakramenti ya daraja. Ndivyo toka kizazi hata kizazi, kwa njia ya urithi usiokatizwa wa maaskofu umeendelezwa hapa duniani utume uliokabidhiwa na Kristo kwa mitume, na kazi ya Mwokozi inaendelea na kusitawi hadi nyakati zetu hizi. Katika nafasi ya askofu anayezungukwa na mapadri wake, yupo kati yenu Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe, aliyefanywa kuwa kuhani mkuu hata milele. Maana kwa huduma ya askofu Kristo mwenyewe anaendelea kuihubiri Injili na kuwagawia waamini mafumbo ya imani. Tena katika ubaba wa askofu, yeye mwenyewe anauongezea mwili wake viungo vipya na kuviunganisha. Katika hekima na busara ya askofu, yeye mwenyewe ndiye anayewaongoza ninyi katika hija ya hapa duniani, hadi kuifikia heri ya milele. Hivyo basi, wapokeeni kwa moyo wa shukrani na furaha hawa ndugu zetu ambao sisi maaskofu kwa kuwawekea mikono tunawaunganisha katika urika wetu. Tena waheshimuni kama watumishi wa Kristo na wagawaji wa mafumbo ya Mungu, maana wao wamekabidhiwa ushuhuda wa Injili ya kweli na huduma ya Roho Mtakatifu na ya haki. Nanyi yakumbukeni maneno ya Kristo asemaye kwa mitume, awasikilizaye ninyi anisikiliza mimi, naye awakataye ninyi anikataa mimi, naye anikataye mimi amkataa yeye aliyenituma. Nanyi ndugu zangu wapendwa, mlioteuliwa na Bwana, mjitangaze moyoni kuwa mmechukuliwa kati ya wanadamu, mkawekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo yamuhusuyo Mungu. Maana uaskofu ni jina linalomaanisha utumishi, wala si adhama. Na askofu hupaswa kutumikia kuliko kutawala, kwa sababu kadiri ya agizo la mwalimu wetu, ndiye mkubwa, aliye mkubwa na awe kama aliye mdogo, na mwenye kuongoza kama yule atumikiaye. Lihubirini neno wakati ufao na wakati usiofaa. Onyeni kwa uvumilivu wote na mafundisho. Na hatimaye katika sala ya kujitoa sadaka, msiache kuomba kutoka katika utimilifu wa utakatifu wa Kristo wingi wa neema mbalimbali kwa ajili ya watu mliokabidhiwa. Muwe wagawaji wa mafumbo ya Kristo, wasimamizi na walinzi waaminifu katika kanisa mnalokabidhiwa. Mliteuliwa na Baba ili muongoze familia yake. Mkumbuke daima mchungaji mwema ambaye anawajua kondoo zake, nao wanamjua, na yeye hakusita kuutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo zake. Mwapende wote wanaokabidhiwa na Mungu kwenu kwa upendo wa kibaba na wa kindugu. Kwanza mapadre na mashemasi, washiriki wenu wa karibu katika utumishi wa Kristo, lakini pia walio maskini na wadhaifu, wasafiri na wageni. Wahimize waamini wote washirikiane nanyi katika kazi ya kitume, wala msikatae kuwasikiliza kwa wema. Aidha, kuhusu wale ambao hawajaingizwa bado katika zizi lake lile moja la Kristo, nao mwashughulikie bila kuchoka, maana hao nao wamekabidhiwa kwenu na Bwana. Kanisa Katoliki linalokusanyika kwa kifungo cha upendo, ninyi mmeunganika katika urika wa maaskofu, hivi kwamba msiache kujishughulisha na makanisa yote, nanyi muyasisaidie kwa moyo radhi makanisa yote yanayohitaji zaidi msaada. Basi mlitunze kundi zima ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ili mlisimamie. Kanisa la Mungu mlitunze kwa jina la Bwana, ambaye katika kanisa ninyi mu sura yake, na kwa jina la mwana wake Yesu Kristo, ambaye mmepewa wadhifa wake wa kuwa walimu, kuhani na mchungaji kwa jina ya Roho Mtakatifu anayehuisha kanisa la Kristo na kututegemeza sisi katika udhaifu wetu kwa nguvu yake. Mapokeo ya kale ya mababa yanaamuru kuwa yeye anayepewa daraja la uaskofu ahojiwe mbele ya watu kuhusu azimio lake la kulinda imani na kuutekeleza utume wake. Basi ndugu wapendwa sana, je, mwataka kuutimiza hadi kufa ule utume tuliopewa kutoka kwa mitume na ambao sisi tunawapa ninyi kwa kuwawekea mikono yetu pamoja na neema ya Roho Mtakatifu?
Nataka.
Nataka.
Fuateni taratibu, mtashangilia mwisho. Je, mwataka kuihubiri Injili ya Kristo kwa uaminifu na bila kukoma?
Nataka.
Nataka.
Je, mwataka kuitunza hazina ya imani iwe nzima na safi kadiri ya mapokeo ambayo katika kanisa yamehifadhiwa ndani daima na popote tangu nyakati za mitume?
Nataka.
Nataka.
Je, mwataka kuujenga mwili wa Kristo ulio kanisa lake na kudumu katika umoja wake pamoja na maaskofu wote chini ya mamlaka ya Halifa wa Petro Mtume mwenye heri?
Nataka.
Nataka.
Je, mnataka kumtii kwa uaminifu Halifa wa Petro Mtume mwenye heri?
Nataka.
Nataka.
Je, mnataka kulilinda taifa takatifu la Mungu kama baba mwenye upendo pamoja na washiriki wenu mapadre na mashemasi na kuliongoza katika njia ya wokovu?
Nataka.
Nataka.
Je, mnataka kuwa wakarimu na wenye huruma kwa maskini, wageni na wahitaji wote kwa jina la Bwana?
Nataka.
Nataka.
Je, mnataka kuwatafuta kondoo waliopotea kama mchungaji mwema na kuwaunganisha katika kundi la Bwana?
Nataka.
Nataka.
Je, mnataka kumwomba bila kukoma Mungu Mwenyezi kwa ajili ya taifa lake takatifu na kutekeleza utume wa ukuhani mkuu pasipo lawama?
Naam, kwa msaada wa Mungu nataka.
Naam, kwa msaada wa Mungu nataka.
Basi Mungu Mwenyezi alianzisha ndani yenu hilo tendo jema, yeye mwenyewe alidumishe na alitimilize.
Naomba tusimame.
Ndugu wapendwa, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi ili kwa ukarimu wake awajalie wateule hawa wingi wa neema zake kwa manufaa ya kanisa lake.
Baada ya volti tunaweka mkeka ambao watalala kifudifudi. Ishara ya kulifia kanisa. Kulifia kanisa manake kulitoa kikamilifu bila kujibakiza kwa ajili ya kanisa. Tunaona sasa maaskofu wateule Henry Mchamungu na Stephen Musomba wanalala kifudifudi, na itaitwa litania ya watakatifu. Kanisa zima litawaombea. Sasa kazi au wito huu waliopewa si wito wao, ni wito wa Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu amewatuma kwenda kuwaleta vyombo
Bwana utuhurumie.
Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Bwana utuhurumie.
Kwa kweli ni tukio lenye kuona
Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Mikaeli, Watakatifu Malaika wa Mungu, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, Watakatifu Petro na Paulo, Mtakatifu Andrea, Mtakatifu Yakobo, Mtakatifu Yohane, Mtakatifu Maria Magdalena, Mtakatifu Stefano, Mtakatifu Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Watakatifu Karolo Lwanga na wenzake.
Sisi na kutudumisha katika utumishi wako mtakatifu. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kristo utusikie. Kristo utusikie. Kristo utusikilize. Kristo utusikilize.
Wapendwa wa liturgy jumuiya huko nyumbani, Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu YudaThaddeus Ruwaich anatuongoza kwa sala fupi mara baada ya litania, sala ya jumuiya.
E Bwana, sikiliza kwa wema maombi yetu, na unapowamiminia hawa watumishi wako utimilifu wa neema ya ukuhani, wajalie na nguvu ya baraka yako.
Jumuiya nzima itaendelea hawa maaskofu wateule Henry Mchamungu na Stephano Musomba, na baada ya sala hii fupi Mheshimiwa Baba Askofu Padri
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Simameni.
Tutasimama wote kwa pamoja, na sasa inafuata ile sala muhimu sana ya kuwawekea mikono na kuwaweka wakfu maaskofu hawa wawili wateule.
Sisi sasa maaskofu wanaenda kuwawekea mikono wateule.